Bwana Yesu asifiwe. Karibu katika ibada ya ukombozi inayokuja kwako na mimi Pastor Myamba wakati huu wa saa 9 usiku, na ninaenda kusoma katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati ile sura ya 7, na nitaanza ule mstari wa 9, na tunaenda kumwangalia Mungu wa vizazi na Mungu wa agano. Yeye ni Mungu wa vizazi na ni Mungu wa agano, na huliangalia agano katika kizazi kimoja hata kizazi kingine, na ndio maana anaitwa yeye ni Mungu wa vizazi, lakini pia ni Mungu wa agano, na analiangalia agano lake apate kulitimiza kwa watu wake kutoka kizazi hata kizazi, kwa maana yeye ni Mungu wa vizazi na ni Mungu wa agano. Kwa hiyo unapoona mtu anaweka agano, ndio urithi mkubwa ambao tunaoweza kuwapa watoto wetu, sio fedha, sio nyumba, sio mali. Urithi wa agano, urithi wa agano, kizazi kimoja kwenda kizazi kingine. Ni Mungu yupi atakayeenda kuwalinda watoto wetu? Ni agano lipi litakaloenda kusimama na vizazi vyetu? Hiyo ndio urithi mkubwa ambao mtu anaweza akauachilia kwa kizazi hata kizazi, na ndio maana Mungu huyaangalia haya. Sasa tukisoma kidogo maandiko yanasema hivi katika Kumbukumbu la Torati 7 kuanzia 9: basi jueni ya kuwa Bwana Mungu wenu ndiye Mungu, Mungu mwaminifu, ashikaye agano lake na rehema zake kwao wampendao, na kushika amri zake hata vizazi elfu, hata vizazi elfu. Anaongelea kizazi hata kizazi. Kuna maneno ambayo unayaangalia kama keywords. Anakuambia yeye ni Mungu, lakini anaeleza ya kwamba ni mwaminifu, ni Mungu mwaminifu. Ni mwaminifu kwa nini? Kwa agano analofanya na watu wake. Kwa kiwango gani? Kwa vizazi hata vizazi, akivihesabu vizazi elfu, vizazi elfu ambavyo Mungu anaenda kulishika agano. Sasa tunaona maandiko yanasema hivi, tukiendelea kusoma pale ule mstari wa 13 anasema, naye atakupenda na kukubarikia na kukuongeza tena, ataubarikia uzao wa tumbo lako na uzao wa nchi yako, nafaka zako na divai yako na mafuta yako, maongeo ya ng'ombe zako na wadogo wa kondoo zako, katika nchi aliyowaapia baba zao kuwa atakupa. Utabarikiwa kuliko mataifa yote. Hakutakuwa na mtu mume wala mke aliyetasa kati yenu, wala kati ya wanyama wenu wa mifugo. Na Bwana atakuondolea ugonjwa wote, wala hatatia juu yako maradhi yoyote mabaya uyaonayo ya Misri, lakini atayaweka juu ya wote wakuchukiao. Tunaona Mungu analiongelea agano, analiongelea agano. Sasa makubaliano, unaposikia agano ni makubaliano, ni mikataba, ni mikataba katika ulimwengu wa roho ambayo huwa inafanyika na Mungu ikiongozwa na sadaka, ambayo sasa sadaka kwenye hiyo kona ndio kitu muhimu kinachokamilisha agano. Na hiyo ndio vita kubwa tulio nayo, ni vita ya sadaka, ili kusiwe na mkataba wowote wa Mungu kwa watu wake. Shetani anazuia usiachilie sadaka ya agano ili usiwe na mkataba wowote, kwa sababu shetani anajua Mungu ni Mungu wa vizazi, lakini ni Mungu wa maagano. Anaheshimu mikataba yake. Aliwaambia Israel, sikuwaokoa ninyi kwa kuwa mlikuwa wengi sana, mlikuwa wachache kweli kweli, lakini niliwaokoa kwa ajili ya agano nililolifanya na baba zenu. Mungu ni Mungu wa maagano, hata vizazi elfu. Ni Mungu wa vizazi. Watoto wetu hawatatembea kwenye mateso tunayoyatembea sisi. Changamoto za ndoa yako hakikisha haziendi kwa watoto wako. Hali ya hofu ambayo umeshawahi kuipitia hakikisha haivuki kwenda kwa watoto wako na vizazi vyako. Hali ya ugumu wa maisha ambayo yamkini ulishawahi pitia hakikisha haivuki kwenda kwa vizazi vinavyofuata. Kila jambo ambalo umelipitia baya, hakikisha halivuki. Ili lisivuke, hakikisha unatengeneza agano na Mungu wako juu ya vizazi, ndio urithi. Lakini pia hakikisha haufarakani na sadaka, kwa maana kila mahali ambapo palikuwa na agano lazima palikuwa na sadaka. Kwa hiyo unaona kabisa kwamba agano lililofanyika na Ibrahimu na Mungu lilikuwa ni agano ambalo lilikuwa ni agano la sadaka, kwa maana Mungu alimtaka Ibrahimu aachilie sadaka ili afanye agano na watu wake, na ndio maana Mungu akamwambia Ibrahimu, achilia sadaka. Kipindi ambacho Ibrahimu anauliza kwa habari ya agano, anasema hivi, okay, agano langu likoje? Mungu akamwambia, kabla sijakwambia ninachotaka kwenda kukiweka na wewe, hebu achilia sadaka. Sasa utaona vile ambavyo Mungu, ukisoma kitabu kile cha Mwanzo utaona sura ya 15, utaona vile ambavyo Mungu anaidai sadaka ili afanye agano. Sasa lazima uelewe ni jambo gani. Kila mtu anataka kuleta urithi kwa watoto wake. Nilikuwa nawaambia watu wangu pale kanisani jana ya kwamba kipo kizazi kipya kinachokuja ambacho Mungu atalisimamia agano. Watajikuta hicho kizazi hakitembei kwenye mateso, kwa sababu hata sasa unaweza kukuta hali yako ya kiuchumi, ubaya wa uchumi wako ni wa agano. Kwa hiyo unakuta kuna maagano ya uharibifu ndiyo yanayofanya uchumi wako una struggle, unahangaika kwenda viwango vipya vya kiuchumi. Unajikuta kuna hali fulani ya afya yako inashikiliwa na agano la uharibifu. Unajikuta unaumwa umwa, lakini pia hauna amani. Unajikuta amani ni ya kizazi hata kizazi, kama kuna agano la amani. Sasa kama wewe unapitiaga hofu za mara kwa mara, usiruhusu hizo hofu ziende kwenye vizazi vinavyokuja. Haijalishi unanisikia sasa hivi hauna hata watoto, lakini unapolitengeneza agano, watoto wako watakapozaliwa. Kumbuka Ibrahim alivyokuwa akitengeneza agano, taifa la Israeli lilikuwa bado halijazaliwa, lakini limezaliwa, limekutana na agano. Watoto wako wanapozaliwa, hakikisha wanakutana na agano. Watoto wako ambao tayari umewazaa, hakikisha unawapa urithi wa agano. Agano ambalo lilikutesa wewe lisivuke kwenda kwenye kizazi kinachokuja. Lazima ujue kuwa mtu wa sadaka, ujifunze kuwa mtu wa sadaka. Jua ya kwamba sadaka ni vita ambayo shetani anaiweka kutaka kuisimamia mikataba aliyoiweka na ya vizazi vya nyuma. Narudia, sadaka ni vita kwa sababu ni kitu ambacho shetani anakisimamia kulinda mikataba yake aliyoiweka kwenye vizazi vya nyuma. Ipo mikataba ameiweka na familia, ipo mikataba ameweka na koo, ipo mikataba ameiweka na watu mbalimbali. Hiyo mikataba, wewe ni mmoja ya wale watoto waliokuwa na maagano, baba zao walikuwa na maagano na adui. Kwa hiyo shetani atazuia asipatikane mtu atakayetoa sadaka, kwa sababu sadaka ndio mwanzo wa agano. Na ndio maana unaona hata Mungu alivyotaka kufanya agano jipya ilibidi aachilie sadaka ya Yesu afe pale msalabani, ihesabike kuwa ni sadaka ya agano. Agano jipya la afya, agano jipya la amani, agano jipya la ushindi. Kulikuwa kuna agano jipya. Kwa ni lazima uelewe kutoka kwenye agano la uharibifu ambalo unalipitia, inakuhitaji sadaka utakayoiongelea na kutengeneza mkataba na Bwana ya kwamba watoto wangu hawatatembea kwenye mateso niliyotembea, hawatatembea kwenye uchumi mbaya, wala hawatatembea kwenye udhaifu wa uchumi, hawatatembea kwenye mateso nayoyapitia. Watoto wangu watatembea kwenye agano jipya, watatembea kwenye agano la amani, watatembea kwenye agano la furaha, watatembea kwenye agano la afya njema. Na huo ndio urithi ambao unaweza ukauachilia kwa watoto wako. Usikae kimya unaposikia ibada za maagano za namna hii, kwa sababu ni urithi ambao tunaenda kuachilia kwa watoto wetu. Tunaenda kuachilia urithi wa watoto wetu katika ndoa nzuri. Tunaenda kuachilia urithi wa watoto wetu katika uchumi, ama hawatakosa fedha.
Akaunti zao hazitakosa matuo, akaunti zao zitafurika. Watoto wetu watakuwa ni watawala, hawatakuwa wamilikiwa, watakuwa wamiliki. Watoto wetu watatembea kwenye divine health, kwenye afya ya kimungu, hawatasikika na magonjwa tunayoyasikia leo, hawatatembea kwenye magonjwa ya yote ya urithi, hawatatembea kwenye uharibifu wao wote. Magonjwa yanayosikika, HIV, kansa, kisukari, hayataonekana kwa watoto wetu. Magonjwa yote yanayosikikana, magonjwa ya paralysis, ya kuparalyze, magonjwa yote kwa majina yake, magonjwa ya moyo, magonjwa kwa majina yao hayataonekana kwa watoto wetu. Ndio urithi tunaoachilia, ni vizazi hata vizazi, na Mungu ni Mungu wa vizazi, anaheshimu. Biblia inasema anaheshimu na ni mwaminifu ayashikae maagano ya na rehema zake kwao wampendao, kwa maana walioweka agano kutoka vizazi hata vizazi hata vizazi elfu. Mungu ni Mungu wa agano. Ni agano gani unataka uliweke siku ya leo? Mafuta ya agano ambayo tunaenda kuiachilia wakati wa saa 9 mbele za Mungu wetu, kumwambia Bwana, mafuta haya uyaachilie. Ni agano gani? Ni jambo gani ambalo umelipitia ambalo hautaki lipitie watoto wako? Leo wakati huu wa maombi haya saa 9 ndio wakati wa kulitengeneza hilo agano, na mimi nitaomba maombi ya agano. Kazi yako wewe ni kujiambatanisha, kazi yako wewe ni kulisimamia agano na kusema, Bwana, leo ninaweka agano kwa ajili ya afya ya watoto wangu, leo ninaweka agano kwa ajili ya amani ya watoto wangu, leo ninaweka agano kwa ajili ya upendeleo. Watoto wangu wataishi katika divine, katika hali ya favor, katika divine favor, watatembea kwenye upendeleo wa kimungu, hawatakuwa abused. Nilisema jana, usichanganyikiwe na kinachoendelea huko mtaani, kwamba watoto wanaingiliwa kinyume na maumbile, unabaki unatetemeka nyumbani, unasikia taarifa kwenye redio kuna mtoto sijui kalawitiwa, unaanza kutetemeka. Ni kukosa maarifa. Tengeneza agano. Watakaa katikati ya watu wanaolawiti, hawatalawitiwa. Watakaa katikati sehemu ya wanaolawiti, na wao hawatalawiti. Kumbuka unavyoona kipindi cha Sodoma na Gomora. Ukumbuka kipindi cha Sodoma na Gomora, ni mambo yapi yaliendelea mahali pale? Yalikuwa ni mabaya sana, lakini mwenye haki atakaa mahali pabaya, lakini hatakuwa mbaya. Mwenye haki atakaa mahali pabaya, hatashiriki ubaya, kwa ajili ya agano. Kwa ajili ya agano. Na Mungu wa agano ataenda kukomboa. Na ndio maana ukuta Sodoma na Gomora waliangamizwa wote, lakini wapo waliokombolewa kwa ajili ya agano. Walikombolewa kwa ajili ya agano. Na ndio maana nataka ujue Lutu amekombolewa na familia yake kwa agano. Nataka uelewe ya kwamba lipo agano litakalowakomboa watoto wako katika kizazi kibaya. Lipo agano litakalowalinda watoto wako katika kizazi kibaya. Usiogope juu ya vizazi vibaya vilivyopo na vinavyokuja. Kazi yako ni kukazana. Unapoona maombi ya agano, sio lazima mimi niongoze kama hivi. Unaweza ukakaa namna hiyo, ukisikia ndani yako kama unasukumwa, uweke agano. Ni ishu tu ya kusimama na kushika sadaka yako, unaiachilia. Niandikie Pastor Myamba, hiyo sadaka ni ya agano la afya ya watoto wangu. Hiyo sadaka ni agano la utumishi, watoto wangu hawatamtumikia adui. Hiyo ni sadaka ya watoto wangu. Watoto wangu hawatakutana na manabii wa uongo, kwa sababu nyakati hizi manabii wa uongo ni wengi. Utawaweka wapi watoto wako? Waweke kwenye agano, watumbukize watoto wako kwenye agano. Nataka twende tukaombe, nataka twende tukaombe kwa ajili ya muda wetu. Twende tukaombe. Tunaenda kulisimamia agano. Mimi sijajua ni kwa namna gani natamani watoto wako watembee kwenye agano lipi, lakini anza na yale ambayo umeyapitia, kwamba adui asikutese kwa mawazo mabaya. Yale uliyoyapitia, tengeneza agano na Mungu ya kwamba watoto wangu hawatapitia. La kwanza. La pili, tengeneza agano kwenye yale uliyoyasikia na kuyaona. Usikubali ukakaa kimya. Kama umeona watoto wako Umeona jela, umeona lock up, umeona watu wakinyanyasika, harassed, unaona watu wakifanya, unasema mimi mtoto wangu hatatenda dhambi, hatatenda kosa la kumpeleka jela, wala hatashtakiwa, wala hata chochote unachokiona, tengeneza agano na Mungu. Umeona watu wakivamiwa na mapanga wakikatwakatwa, tengeneza agano na Mungu ya kwamba haitatokea kwenye uzao wangu. Mungu ni Mungu alindaye na kuyashika maagano, ni mwaminifu hata vizazi elfu, atayalinda maagano aliyoweka na watu wake. Nataka tuende mbele za Bwana tuombe. Mungu uliye hai, tunakushukuru kwa ajili ya neema uliyoachilia, hata umesema nasi tena leo. Asante kwa ajili ya urithi tunaenda kuweka kwa watoto wetu, urithi wa agano. Tunawapatanisha watoto wetu na wewe Mungu kwa agano ya kwamba watoto wetu hawatatembea katika mateso ya wayo yoyote, hawatatawaliwa, bali watakuwa watawala, watakuwa ni tabaka la watawala. Hawatatembea katika kuteswa, bali watatembea katika neema. Ni watoto wa agano. Tunawaleta watoto wetu kama urithi kwako Mungu uliye hai, vizazi hata vizazi. Wewe ni Mungu wa vizazi, wewe ni Mungu wa agano. Roho Mtakatifu, tunaleta agano mbele ya uso wako juu ya watoto wetu, ndio urithi tunaoachia. Mungu uliye hai, tunajua nyumba zinachakaa, zinaondoka, hawatazitumia hata nyumba zetu hizi, kwa maana kivizazi vyao zitakuwa ni nyumba dhaifu ambazo hawataona umuhimu wa kukaa humo. Mungu uliye hai, mali tulizo nazo zinaondoka, zipo leo, kesho hazipo, lakini agano litasimama. Mungu uliye hai, tunaomba neema na rehema, agano, agano. Mungu uliye hai, ukayalinde maagano, ndio atakayoweza kuwafanya watoto wetu kuondoka na mali kizazi hiki kwenda kizazi kingine na mali hizo tena zidumuzo sana na zinazozidi kwa ajili ya agano. Mungu yalindaye maagano ya watu wako, Mungu wa vizazi, Mungu uliye mwaminifu, tunawaleta watoto wetu na vizazi vyetu katika agano jipya, agano la damu yako, agano la uzima, agano la afya, agano la amani, wakatetewe na wewe, wakawe mbali na kuonewa, wakatembee kwenye ushindi. Mungu wa vizazi na vizazi. Roho Bwana, asante kwa maana hata watoto wako wanaoyapitia leo, agano unaloenda kuliweka siku ya leo, ukamtoe mtoto wako huyu anayenisikia kwenye mateso ya kiagano. Yamkini uchumi wake, hali mbaya ya uchumi imetokana na maagano ya familia yake, ya ukoo wake. Yamkini hali ya kutokuolewa ama kuoa imetokea na uharibifu wa kiagano kutoka kwenye familia ama ukoo wake. Mungu aliye hai, yamkini hali yake ya msongo wa mawazo, yamkini pressure, yamkini magonjwa, yamkini hali ya mateso imetokana na maagano ya vizazi. Roho Bwana, ninaomba unapotembea usiku huu, e Bwana, watoto wako waliosikia ukawatengenezea agano jipya, wakatoke kwenye mateso yao, na hali ya kutoka kwenye hayo mateso iwe ni hali ya watoto wao na vizazi vyao kutoka katika mateso. Hakutakuwa na aliyetasa wala mwenye kuharibu mimba katika uzao wetu, lakini pia katika vizazi vyetu. Hakuna atakayeacha kuoa ama kuolewa. Mungu aliye hai, kwa ajili ya agano tunaloliweka na wewe Mungu wetu wa leo, Mungu wetu, tunaomba watoto wetu hawatatembea kwenye hali ya mateso ya kuoa ama mateso ya kutokuolewa. Mungu aliye hai, watoto wetu kwa agano hawatakutana na watu wabaya, hawatakutana na wenza wabaya watakaoenda kuwapelekea kwenye mateso ya kifamilia na mateso ya kindoa. Hawatasimama katika uharibifu katika jina la Yesu. Hawatakutana na watu wabaya kwa jina la Yesu. Watoto wetu watatembea katika ndoa zilizo njema, wema kwa wema watakutana waliomjua Mungu na wanaomjua Mungu. Watoto wetu watatembea katika uaminifu wako Bwana, kukutana na watu waliotoka katika kiti chako cha enzi. Roho Bwana, asante kwa maana watoto wetu hawatakutanishwa na uharibifu, watoto wetu hawatatembea kwenye uharibifu, bali watatembea kwenye neema na rehema zako. Roho Bwana, ninaomba mkono wako wenye nguvu ukatusaidie, e Bwana, kusimama katika agano. Roho Bwana, tupe neema kuyaweka maagano, utuondolee uharibifu, ukatuondolee faraka ya sadaka shetani aliyoiweka ndani ya mioyo ya watu wako, ili wasiweze kuharibu maagano ya nyuma, wasiweze kutengeneza maagano mapya na we Mungu.
Wa kweli. Roho Bwana, ninaomba ukaondoe faraka ya sadaka. Watoto wako e Bwana wasifarakanishwe na sadaka. Mtoto wako anayenisikia asije akafarakanishwa na sadaka, ili unapoachilia neema ya kutengeneza maagano asije akapitwa kwa ajili amefarakana na sadaka. Roho Bwana, ninaomba ukaachilie neema na rehema zako, ukatengeneze maagano, agano jipya, agano la mafanikio, agano la kuinuliwa, agano la kutiwa nguvu, agano la kiwango kipya cha uchumi, agano la kupelekwa kwenye neema mpya. Roho Mtakatifu, achilia nuru mpya katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Mungu aliye hai, we ni Mungu uyalindaye maagano. Mtoto wako huyu atasema agano analoenda kuliweka siku ya leo katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, amen. Mungu wangu akubariki sana. Basi utashika sadaka yako njema, sadaka ya agano. Utasema hii ni sadaka yangu, sadaka ya agano kwa ajili ya uzao wangu ama kwa ajili yangu mwenyewe, mapito ninayoyapitia ninaweka agano. Utasema ni agano gani unalotaka Bwana afanye na wewe siku ya leo, lakini sadaka yako itaenda kusimama. Huwa haiozi sadaka, huwa haichoki. Sadaka huwa inasimama na inapiga kelele, inasema mimi ni sadaka ya agano fulani kwenye kiti cha enzi hata vizazi elfu. Mungu wangu akubariki sana. Basi utaachilia sadaka yako ya agano kwenye ile lipa namba ya M-Pesa ambayo ni 57 78 76 0, au namba za mawasiliano 0713 84 21 23 au 0744 98 25 17. Mungu wangu akubariki sana. Amen.